Na imani nikichukua simu yake nitadelete kila kitu kwenye simu yake. Na hapo nafikiri hatuweza tena kunipata mimi. Na itakuwa ni ngumu sana kunipata kwa sababu mawasiliano itakuwa ni ngumu sana kunikamata mpenzi wangu. Kwa naomba nisaidie kitu hicho tu.
Sidhani kama litakuwa swala rahisi hilo, ila nitajaribu.
Kwa kweli ni rahisi kwa sababu Happy ni rafiki yako. Nina imani ukienda kumrubuni rubuni kidogo na ukiongea naye basi ni rahisi tu kukupa simu yake. Au hata kwa urahisi unaweza ukaiba pia.
Sio Happy nimjua mimi. Haya.
Jaribu hilo bwana, mimi nakutegemea, sawa?
Sawa. Mbona kama uambiwa simu na ujua?
Hebu toka nje. Nenda kamwangalie ni nani. Ni nani?
Sikukuta mtu nje. Hapa najiuliza sio itakuwa ni nani.
Sawa.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi kuhusu jambo lako lile la biashara? Maana naona muda unakwenda alafu upo kimya tu.
Bado sijafanikiwa kupata eneo zuri la biashara mume wangu. Kwa sababu maeneo yote niliyokuwa napelekwa kiukweli hayaridhishi. Yaani sio mazuri kabisa. Ila nishapata mtu ambaye ataweza kunisaidia kupata eneo zuri la biashara.
Oh. Basi kama ni hivyo sawa. Nimeona uko kimya nikaona ngoja nikuulize kipenzi changu.
Sijali kipenzi changu. Yule mtu aliyenipatia hiyo kazi anajua maeneo mengi sana ya hapa ambayo ni mazuri. Kwa hiyo natumai tutapata tu eneo zuri la biashara yetu.
Sawa mke wangu. Bila shaka hiyo ni mimba.
Hapana mume wangu. Hii sio mimba. Ni tumbo tu la kawaida linanisumbua.
Unajua mimi sio mjinga, alafu mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Okay, fine. Naomba tuondoke hospitali na ukapime ili nijiridhishe.
Ah, mume wangu. Kwa hiyo siku hizi humu ndani hatuaminiani sasa. Kiasi ya kwamba kile ninachokuambia hutaki kunielewa. Nimekuambia mimi sina mimba, ni tumbo tu la kawaida linanisumbua.
Sikia nikwambie, mimi nakuamini kwa kila kitu unachokizungumza, ila nimekuambia naomba tuondoke hospitali twende ukapime ili nijiridhishe. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja, unanijua vizuri sana, sihitaji maelezo mengi. Huwa nikiongea jambo langu nataka litekelezwe. Sihitaji maelezo yoyote yale. Naomba nikajiandae na dakika 5 tu. Nikirudi hapa twende hospitali na tukapime. Oh, Mr. Arnold. Ni siku nyingi sana ndugu yangu hatujaonana na wala hatujawasiliana. Nadhani leo umenikumbuka, ni fahari kubwa sana. Hapana ndugu yangu, haikuwa kwa lengo baya, ila nilipofika nikahitaji nipumzike kwanza, na baada ya hapo nadhani ningekupa taarifa tu. Shida gani? Okay, poa. Niambie uko maeneo gani? Sawa, nimekuelewa. Kwa ajili yako nafika sasa hivi ndugu yangu. Asante. Sikia nikwambie, nimepata dharura. Natoka. Na nitakaporejea hapa ndani, jambo langu liko pale pale. Tutatoka na tutakwenda hospitali.
Kiukweli mimi sioni sababu ya kuendelea kila siku kuitana vikao ambavyo havina maana. Mimi nimeshaongea zaidi ya mara mbili. Hiyo mimba aliyokuwa nayo sio ya kwangu. Anamjua ni nani ambaye amempatia hiyo mimba. Kwa nini asitoke akaenda kumpatia wewe mwenye mimba? Lazima anakuja tukuleta hapa katika familia yetu. Ni kitu gani wewe ulikuwa ambacho unachokihitaji?
Hivi unajua mimi sikuelewi wewe. Wewe kinachokufanya usiamini kama hii mimba yako kitu gani? Yaani mimi na akili zangu timamu, nitoke huko nilikotoka nije nikubandikie mimba wewe. Kwa kipi hasa?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Uliondoka hapa takriban mwezi mzima, ulisema sio unakwenda kwa mama yako, sawa? Umekwenda kukaa huko, mimba umepatia huko huko, umerudi, alafu umefanya mambo yako, baadaye unakuja hapa tunasema mimba hii ni ya kwangu.
Jamani, mpaka nimechoka. Yaani mnanichosha, mnanichosha. Mnachobishana ni nini? Mnajua nimewaitia nini? Mimi ninachotaka hipi uniambie kwamba hapa unaanza kukaa lini. Lakini masuala ya kuja mnaanza kulumbana, mnalumbana nini? Wewe niambie lini unaanza kuja kukaa hapa? Nimechoka, nataka kurudi kwangu. Mbona mnabishana vitu ambavyo mimi sijawahi? Yaani mnanivuruga. Kwani hizo mada zimetoka wapi?
Hicho kitu ambacho unachokifanya mama kitakuja kuleta madhara baadaye. Huyu mwanamke mimi namjua vizuri, sawa? Hiyo mimba sio ya kwangu. Hepi, sema kweli, hiyo mimba ni ya nani?
Hivi wewe mwenda azimu? Yaani kwa siku zote ambazo nimeishi na wewe humu ndani, alafu unauliza hiyo mimba ni ya nani? Kwamba wewe mbegu za uzazi huna? Tusivunjane heshima. Nilienda kuzunguka huko lakini sijaenda kutafuta ujauzito.
Kwa kweli mimi yaani mnanishinda tabia. Hepi, naomba uniambie lini unaanza kuja kukaa hapa? Habari za kuanza kubishana, kuvutana vutana, mimi nimechoka. Sijawaitia hapa kuja kuanza kulumbana. Tumeshalumbana kipindi cha nyuma, chote kimetosha. Sasa hivi nataka jibu hile moja. Lini unakuja kuanza kukaa hapa? Hayo mengine ni story tu.
Mama,
Nimechoka.
Mama, naomba tuongee mara moja.
Sawa, twende nikakusikilize. Ehe.
Mama, ujue mimi bado mpaka sasa hivi moyo wangu ni mzito sana kukubaliana na hichi kitu. Kwa hiyo mimi nakuomba unisaidie kitu hichi kimoja tu. Twende ndani tukamwambie yule mwanamke tuende hospitali tukapime mimba, ili mradi mimi nidhihirishie kwamba kweli yeye mimba anayo au hana.
Kwani umefikiria nini? Mbona mimi naona kama ana mimba au kuna kitu kimekushtua kidogo?
Mama, unajua sasa hivi wanawake hawaaminiki, sawa? Na alafu mimi kila nikikumbuka drama ambazo amenifanyia yule mwanamke hichi kipindi cha nyuma kilichopita hapa, naona kabisa kwamba kunawezekana kukaa kuna kitu. Yaani moyo wangu umekuwa mzito sana kukubali ile jambo. Kwa hiyo mimi nakuomba unisaidie tu mamangu. Twende tukamwambie tukapime, sawa? Endapo tukienda hospitali nikigundua kama kweli mimba yuko nayo, basi sawa, mimi nitalea alafu mambo mengine yatafuata. Lakini tusikubali tu kirahisi rahisi hivi. Mimi moyo wangu hukubali kabisa hichi kitu.
Ah, ni wazo zuri lakini yaani naona kama una Mungu kwa sababu yule binti hatabiriki hata kidogo. Inawezekana kule anatuchezea mchezo. Fanya hivyo. Twende tukakae naye chini tuongee naye na mimi nitamsisitizia uende naye kule ukapime na uwe makini naye.
Sawa mama, haina shida.
Sawa, haina shida, twende mwanangu.
Happy. Mimi nimekubali kuilea hiyo mimba. Lakini pia nimekubali na wewe kuja hapa ili mradi tuilee wote mimba kwa pamoja. Ila kabla haya yote hajafanyika, kuna kitu ambacho niliongea na mama hapo nje. Ninachohitaji kutoka kwako kwa sasa ni kujua kweli kama mimba upo nayo au hauna. Na tunatakiwa tutoke mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, mpaka hospitali sasa hivi. Twende tukapime ili mradi nijidhihirishie kwamba kweli mimba uko nayo. Baada ya hapo, hata kesho naweza ukaja hapa tukaishi kwa pamoja, ili mradi kuilea hiyo mimba mpaka pale utakapojifungua, alafu mambo mengine yataendelea.
Kwa hiyo tafsiri yake nyie hamniamini, si ndio? Yaani mimi nitoke huko nilikotoka na akili zangu timamu nije kuwadanganya kama mimi nina mimba? Kwa kutaka nini? Kwamba mimi nataka sana kukaa humu ndani au? Na kitu kingine jamani, mimi sasa hivi nina mambo mengi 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 yanachanganya kichwa changu. Kwa hiyo sitaki kupoteza hata robo sekunde kwenye maisha yangu bila kufanya kitu chochote cha maana.
Happy binti yangu, kwani tatizo liko wapi? Kuondoka wewe mguu wako mguu wake kwenda kupima? Wewe umeshasema kwamba una mimba na tumekubali kwamba una mimba. Kipi kinachokufanya kwamba usikubali kwenda kupima? Unachotakiwa wewe ni kuondoka wewe pamoja na mwanangu muende mkapime ili naye ajiridhishe kwamba una mimba. Na mwisho wa siku unakuja kuanza kukaa hapa na kliniki unaanza. Kwani tatizo liko wapi? Au sio mjamzito nini? Mbona unakuwa na wasiwasi sana?
Mimi sijakataa mama, na wala sina hata wasiwasi, ila tu tatizo tunafanya vitu tunarudia mara mbili mbili kama watoto wadogo. Ila sawa, mimi nipo tayari, lakini sio kwa leo, kwa sababu leo tayari nilikuwa na ratiba zangu, kuna mambo yangu sijayaweka sawa.
Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani hiyo mimba tunakwenda kupima leo. Sawa? Hizo habari za kesho, sijui kesho kutwa, hicho kitu hakiwezekani. Tunakwenda kupima leo. Kama una mambo yako mingi, nenda sasa hivi, kahakikishe kila kitu chako weka sawa. Itakapofika kuanzia saa 10 hadi 11, hakikisha kwamba kila kitu ambacho unachokifanya huko ukiwa tayari kimeshakaa sawa. Tukutane sehemu, tuende hospitali tukapime ili mimi nijiridhishe. Baada ya hapo mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Halo mama. Shikamoo mama. Samahani mama, naomba unisaidie namba za dada Mary. Ndiyo, na shida naye ya muhimu sana. Sawa mama yangu.
Lakini mwanangu, wazo ulilolisema ni zuri sana kiukweli. Kwa hiyo unachotakiwa tu ni kuwa makini, kwa sababu mabinti wamezidi kuwa wajanja wajanja. Kwa hiyo utakapofika pale wakati wa vipimo, kuwa makini sana. Hakikisha asikukwepe hata mara moja.
Usijali mama kuhusu hilo. Mimi namjua vizuri sana yule mwanamke, kwa hiyo lazima nitakuwa naye makini kwenye kila hatua. Siwezi nikakubali akanishinda ujanja hata siku moja. Lazima tujue ni ukweli kama mimba nayo au la, ili mradi tujue tunafanya nini. Tusikubali tu kulea kitu ambacho hatuna uhakika nacho.
Basi itakuwa ni vizuri ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Ehe, vipi kuhusu wale watu ambao walituteka? Kwa sababu sijapata majibu yote kutoka kwako. Umefikia wapi? Maanake unajua tumepoteza muda sana, tumepoteza gharama nyingi, yaani tumepoteza vitu vingi kwa kipindi kichache sana. Utakuwa umefikia wapi?
Kiukweli mwanzo kidogo kulikuwa kuna ugumu, ila sasa hivi kidogo matumaini inaanza kuyaona, kwa sababu nimemshirikisha yule mwanasheria wetu yule Arnold. Kwa hiyo nikamuelezea situation jinsi ilivyo, ameniambia kwamba ana rafiki yake ambaye ni askari mpelelezi na anafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo ameniambia ataongea naye baadaye atanijulisha, alafu kama kikubali tukutane naye, mimi nizungumze naye nimweleze kila kitu ambacho kimetokezea, ili mradi aanze kuifanya hii kazi haraka iwezekanavyo.
Itakuwa ni vizuri zaidi, yaani kwa gharama zozote mwambie apambane ili tuweze kuwabaini ni kina nani. Sawa.
Mama, kuhusu hilo wewe usijali, mimi ninataka nilipambanie hili jambo, nihakikishe huyu ambaye amefanya hichi kitu tumemjua na lazima sheria ifuate mkondo wake. Hatuwezi kukubali kirahisi rahisi tuwafanyie yote haya kwenye familia yetu. Kwa hiyo lazima mama nitapambana. Kwa hiyo hicho kitu mama yangu usiwe na wasiwasi, na soon as possible kila kitu kitajulikana.
Basi mimi nitashukuru kwa sababu tusijikute tunapoteza muda mwingi kwa vitu vidogo sana. Wewe pambana, mimi nakuombea kwa Mungu tu kila jambo liende vizuri na tubaini hao, lakini tukija la huyu binti yetu kila kitu kiwe sawa. Na pia nataka urelax sasa ili uendelee kufanya kazi.
Usijali mama. Usijali mama, mimi kila kitu nitaweka sawa. Kwa hiyo acha mimi niende nikutakie basi mchana mwema.
Haina shida, na wewe nikutakie siku njema. Mimi nibaki hapa niendelee kufanya usafi. Unajua na umri wangu sasa hivi nachoka kufanya usafi, kutwa nzima nafanya usafi. Nijitahidi basi hata mniletee mjukuu awe ananisaidia saidia.
Aha, sawa mama.
Haya.
Vipi babangu, mbona umepotea sana? Kuna shida gani?
Kiukweli mamangu, hapa katikati kuna mambo mengi sana yaliingiliana, na ndio maana nikawa niko busy sana, lakini sasa hivi nakaribia kuyamaliza hayo mambo. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa na tutapanga mambo yetu kama tulivyokuwa tumeyapanga.
Unakosea sana babangu. Kumbuka kabisa nilishakwambia katika kipindi hichi unatakiwa uwe karibu sana na Pinki, kwa sababu Pinki kuna mambo ambayo anayapitia na sio mazuri. Kwa hiyo wewe ungekuwa karibu naye, ungejisogeza kabisa katika nafasi ya kuwa naye karibu.
Hilo ni kweli mama yangu, na kwa hapo tu naomba unisamehe tu bure. Hilo nakuapa mama yangu, kwa sasa hivi nitakuwa naye karibu sana, na hicho kitu ndio maana nimekuitia hapa, maana kuna kitu nahitaji nikwambie mama.
Ni kitu gani hicho?
Nahitaji ni watume washenga kwako ili waje walete posa, kwa sababu sasa hivi nahitaji ni muoe Pinki kabisa.
Mo, hivi ni kweli kitu ambacho unakiongea au unaongea tu kujifurahisha?
Ni kweli kabisa mama yangu, na wala hata sikudanganyi. Yaani hapa niko serious kabisa.
Basi sawa, lakini kabla hujaleta washenga unatakiwa umtafute Pinki na kuongea naye, kwa sababu unamjua kabisa aking'ang'ania jambo lake ndo kang'ang'ania. Kwa hiyo ungemtafuta ili uweze kuongea naye ajue kabisa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea.
Sawa, sijali mama yangu, hilo kwangu mimi limeisha kabisa. Labda sasa hivi subiri nikatafute sehemu moja nzuri sana nimpeleke Pinki. Nafikiri nikiwa na hiyo sehemu itakuwa ni urahisi sana kunielewa mimi.
Basi sawa, na mimi nitaenda kuongea naye ili iwe rahisi sana kukubali katika hiyo safari yako ambayo unataka utoke naye.
Sawa, nashukuru sana mamangu.
Sawa, lakini Bamkwe, nilikuwa naomba kama una chochote kitu uweze kunigea, lakini pia hata kama una ni sawa.
Usijali mama, hila nitakutumia kwenye simu kwa sababu hapa keshi sina.
Sawa, hata hivyo pia itakuwa imefika.